Usiendelee kutenda dhambi,
But you are already protected by the Lamb of Jesus Christ.
maana tayari umelindwa na mwanakondoo Yesu Kristo.
And here is a key verse. It says, the evil does not touch you.
Na hapa katika maandiko nasema uovu haukugusi wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
A believer are a living stone in the God of new temple.
Muumini ni jiwe linaloishi katika hekalu la Bwana.
You are the stone, my brother and my sister.
Wewe ni jiwe, ndugu na dada yangu,
Now you are living in the holy temple.
unaishi katika hekalu takatifu.
Hallelujah. The spiritual house
Nyumba ya kiroho.
is not now, this is now the spiritual house.
Sio mwili huo sio nyumba yako ya kiroho,
But we have come together in the spiritual house.
lakini tumekuja pamoja katika nyumba ya kiroho.
As a father, we see our Reverend Daniel,
Kama baba tunaona Kasisi Danieli hapa
who is leading us in the spiritual realm.
ambaye anaongoza katika ulingo wa kiroho,
And everything against us,
na kila kitu kinyume na sisi
if he authorize in the spiritual realm,
akiamuru katika ulingo wa roho itatuachia na itaondoka,
it will leave us and go. Because the authority has already been given unto him.
maana mamlaka tayari yamepeanwa kwake.
Since the pieces of we make up,
Tangu tulipoumbwa,
and it says the house are living the house itself in glowing of yourself.
anasema unaishi ndani ya nyumba katika kule kuangaza kwako wewe mwenyewe.
You must grow.
Lazima uangaze.
Turn to your sister and brother, tell him you must grow.
Mwambie lazima ukue.
Don't let the pastor seeking, looking for you.
Usifanye mchungaji ya kila mara awe anakutafuta.
You have already found as a living stone.
Tayari umefanyika kama jiwe lililo hai.
You are needed in the spiritual house.
Unahitajika katika nyumba ya kiroho.
You must grow.
Lazima ukue.
You must do what?
Lazima ufanye nini?
Turn to your neighbor, tell him, please, sister, you must grow.
Geukia jirani yako mwambie, tafadhali ndugu na dada, lazima ukue.
Are you being the build up of the old temple?
Wewe je, unajengwa kama jumba lile la kale?
This is the new temple where the God dwells in.
Hili ni jumba jipya ambalo Mungu anaishi ndani.
Yes, my brother and my sister, you are now new temple.
Ndugu na dada yangu, sasa wewe ni hekalu jipya
That someone is staying in you who is the mighty one,
ambaye kuna mtu anaishi ndani yako ambaye ni mkuu, Mungu mwenyewe.
the God himself. God is now see it, now is staying with you.
Sasa yumo ndani yako, anaishi na wewe.
When I was in the old temple,
Nilipokuwa katika hekalu la kale, nilikuwa mtu mrasta, nilikuwa mtu ambaye ni mlevi,
I was a Rasta man. I was a man who drinks. I was a man who was at drugs.
nilikuwa mtu ambaye niko katika madawa ya kulevya.
But when I was converted,
Lakini nilipogeuzwa, yule mtu wa kale akaondoka, mtu mpya akaingia, nikafanyika jiwe.
the old man went, the new man came. I become a stone. And then to go to be built in his house.
Sasa nikajengwa ndani ya nyumba la Bwana.
Do you know how many people doesn't succeed in the church?
Sasa unajua ni watu wangapi ambao hawafanikiwi katika kanisa?
They don't know they are the stone.
Hawajui hawa ni jiwe.
You are the stone, you are needed.
Wewe ni jiwe linalohitajika.
If there is light lacking here,
Kama kuna mwangaza unawaka hapa,
we are not going to pray for the light to come.
hatutaomba mwangaza uje.
You are the stone to come and bring the light.
Wewe ndiwe jiwe ambalo utakuja ulete mwangaza.
If the church needs to build the stones,
Kama kanisa inahitaji kujenga mawe,
you are the stone itself.
wewe ndio jiwe mwenyewe.
You must practice to bring the stone.
Lazima ufanye kazi ya kuleta mawe.
That is what we call a growing a believer.
Hiyo ndio tunaita muumini au Mkristo anayekua.
This now you are now growing.
Sasa wewe unakuwa.
We give an example as a family.
Tunapeana mfano na familia.
Now we have found the children home.
Sasa tuna watoto nyumbani ambao ni watoto.
They are babies. Every time they have been carried, mother carry, father carry.
Kila mara wanapakatwa, wanabebwa na baba, wanabebwa na mama.
They start training him or her.
Wanaanza kumfundisha.
And they start training him also to eat.
Na pia unamfundisha jinsi ya kula.
And when it comes now, the kid must eat himself.
Itakapofika wakati Mtoto anaweza kula mwenyewe.
The father and the mother, they are so happy.
Sasa baba na mama wanafurahia, wanajua sasa mtoto amekua.
They know now the child is growing. And you, when you have come to the house
Na wewe kama umekuja kwa nyumba kama jiwe,
as a stone, your pastor will be so happy
mchungaji wako atafurahi sana
when seeing you have grown.
akiona umekua, unakuwa,
You are growing. You are not the same yesterday.
hauyuko jinsi ulivyokuwa jana.
You need to keep yourself time.
Unahitaji kujipatia wakati,
Because not pastor needs you.
maana mchungaji anahitaji,
There is only your God needs you.
ni Mungu anayekuhitaji, sio mchungaji.
So you must run up to your God.
Sasa lazima umkimbilie Mungu wako.
This is a true covenant believer.
Huyu ni Mkristo wa agano la kweli.
But believers are not only God's temple.
Sorry.
But the believers are not only God's temple.
Waumini sio hekalu la Mungu tu peke yake,
They are only also with the Holy Spirit.
pia wana Roho Mtakatifu ndani yao.
Hallelujah. Now the Holy Spirit comes and dwells there.
Sasa Roho Mtakatifu anakuja na anakaa ndani yako.
Someone will tell you this is good,
Mtu atakayekuambia hili ni nzuri
and there is someone who will tell you this one is bad.
na atakayekuambia kwamba hili pia ni mbaya.
This is a someone needed in the house of God.
Huyu ni mtu anahitajika katika nyumba ya Mungu.
Jesus put him as a helper.
Yesu akamweka kama msaidizi,
And they say he will come and help you.
na anasema ya kwamba atakuja na awe msaada kwako.
So when you are not growing, you have not received this one.
Sasa kama haukui, haujampokea huyu Roho Mtakatifu, haujampokea msaada, sasa hawezi kukua.
You have not received the helper. Now you cannot grow. If a child cannot grow, we have that sickness we call anemia.
Kama mtoto hawezi kukua, tuko na ugonjwa huu ambao tunaita anemia,
And also we call another in Kiswahili kwashiorkor.
na kuna ingine ambayo tunaita kwashiorkor, mnajua.
This is the nutrients that the child has lacked.
Hii ni ukosefu wa madini fulani katika mwili.
As a believer, if you lack this food,
Kama mwamini utakapokosa chakula hii,
you become as a believer like kwashiorkor.
utakuwa mwamini ambaye akona kwashiorkor.
When the pastor sees you, you are always a problem.
Mchungaji anapokuona wewe, kila mara ni tatizo tu.
You make a pastor to go to fast and pray because of you.
Unafanya mchungaji aingie mlimani kwa ajili ya maombi ya kufunga na kuomba kwa sababu yako,
But there is no change in you.
maana hakuna badiliko kwako,
You have not allowed yourself to grow.
haujakubali upate kukua.
Here comes and say, in Exodus chapter 19, verse 5 and 6.
Sasa haina kuja nasema Kutoka 19 mlango wa 5 na 6, utaandika tu kwenye nakala yako.
And you write on your note. Now therefore, if you will indeed, indeed obey my voice
Sasa kama kwa hakika utaheshimu na kutii sauti yangu
and keep my covenant, you shall be my treasures
na uweke agano yangu, basi mtakuwa rasilimali ama thamana yangu,
and possessing among all the people of all the earth in his mind.
na mtamiliki watu wote dunia nzima,
Yes, and there shall be good in you,
na kutakuwa na kukua ndani yako,
and it shall be well with the young boy.
na itakuwa sawa na yule kijana.
Because we have come to the covenant of the Father,
Maana tumekuja katika agano la Baba na tunatii neno lake.
and we are obeying his crown. And then he himself comes.
Sasa ye mwenyewe anakuja,
He's happy to come in his children's home.
anafurahia kushuka katika wana wake, na anapokuona anasema, binti yangu, mwanangu, asante,
And when he sees you, he says, my daughter, my son, I thank you. I am happy how you are growing.
nina furaha na jinsi unavyokuwa.
Because he's seeing the health
Maana anaona afya ndani yako.
in you. Hallelujah.
Haleluya.
Turn to your neighbor, I can see your health.
Geukia jirani yako mwambie, naona afya yako.
Tell your brother and sister, I see you are smart.
Ambia ndugu na dada yako, naona tabasamu yako.
Yeah.
Ndio.
You need, when you are working, you need also to go to the shop
Unahitaji unapofanya kazi, pia unahitaji kwenda dukani na ununue nguo mpya, Viatu vipya.
and buy a new Clothes, and new shoes. It will depend you have been a treasury in financially.
Utakuwa na thamana katika riba yako.
You are now attracting money to come.
Sasa utakuwa unavutia pesa kuja,
Because money needs someone who will spend.
maana pesa inahitaji mtu wa kutumia.
Money doesn't need someone who doesn't spend.
Pesa haihitaji mtu ambaye hatumii, inahitaji mtu wa kutumia.
It needs someone to spend. We call it is a flowing river.
Tunaita mto unaotiririka, na kama umeipokea na hapa tunahitaji pesa, wacha pesa itiririke, maana mwenyewe anaimiliki.
And if you have received it, and here we need some money, let the money flow. Because the owner owns it. Hallelujah.
Haleluya!
As we go down there, he said, because the earth is mine,
Tunaposonga hapo chini, maana anasema dunia ni yangu, mimi namiliki dunia, nitapeana rasilimali.
I possess it. I will give the treasures. Hallelujah.
Haleluya!
Turn to the neighbor.
Geukia jirani yako, muulize, wewe je, ni rasilimali ndani ya nyumba ya Mungu?
Will you be the treasures? Oh.
Halo.
And not these things are not coming from heaven.
Vitu hivi nimegundua kwamba si ati inatoka mbinguni.
The Father already has ordained these things on this earth.
Baba tayari ameweka vitu hivyo kwenye madhabahu haya
And he has chosen someone on this earth.
na amechagua mtumishi wake kwenye madhabahu haya.
It's only a servant to command
Ni mtumishi wa Mungu tu akaweze tu kuelekeza mahali kuko na utiririko na itatiririka.
where the flowing is, and it shall flow. And where the barrier is,
Na hapo ambapo kuna kizuizi haiwezi kutiririka.
it cannot flow. It has a lot of time to the pastor.
Itakuwa na wakati mgumu sana kwa mchungaji.
Down there, verse 6, it says, Exodus chapter 19, verse 5 and 6.
Hapo chini mstari wa 6 inasema, Kutoka 19 mstari wa 6,
And you shall be with me in the kingdom of the priest
naye utakuwa nami katika ufalme wa makuhani na taifa takatifu,
and the holy nation. And there are the words that you shall speak to the people of Israel.
na ninyi ndio watu mtakaowanenea watu wa Israeli.
Hallelujah. This is the word I'm speaking to the people of where?
Hallelujah. Hili ni neno ambalo nazungumzia watu wa wapi?
In this place.
Mahala hapa.
Bible speaks and says, the kingdom we shall be in as a priesthood.
Biblia inasema ufalme tutakuwa ndani kama makuhani.
Peter put it like this.
Petero anaiweka hivi,
We are the holy, holy priests.
sisi ni taifa takatifu, na sisi ni malkia, na sisi ni wafalme.
And we are the princes. And we are the kings. Turn to your neighbor.
Geukia jirani yako, mwambie tafadhali, wewe ni malkia na wewe ni mfalme.
Tell him, please. You are a princess. And you are the king. Try to wear like king and a prince.
Jaribu kuvaa kama mfalme na malkia, maana tuko katika ufalme.
Because we are the kingdom. Hallelujah.
Haleluya.
When I was teaching this in my church,
Nilipokuwa nafunza hili kwa kanisa langu,
and then the girls start wearing as a prince, as a king.
alafu mabinti na vijana wakaanza kuvalia kama wafalme na malkia.
And then when the girl was wearing as a princess,
Sasa mabinti wakivalia kama malkia,
someone followed her.
mtu akamfuata,
He came followed with a vehicle
wakafuatwa na magari hadi kanisani.
up to the church. And they waited the service to end.
Wakasubiri ibada ishe.
And he told me, Pastor, I have seen a princess here.
Wakaniambia, mchungaji, nimeona malaika hapa.
Can you connect me?
Je, unaweza kuniunganisha?
And then I told him, yes, you are a man.
Kisha nikamwambia ndio. Wewe ni mwanaume, enda umuulize mwenyewe.
Go and ask her. And then if you shall believe in her,
Kama atakuamini atakuja kwangu mimi, maana yeye ni binti wa nyumba.
and then she will come back to me. Because she's the daughter of the house. And then when the man went, and then he saw, and then he spoke, and the princess came.
Alipokwenda yule mwanaume akaona, wakazungumza na yule binti akaja akasema, wacha niende nimuone baba.
Let me go and see the father. If the father can say something, we can continue.
Kama baba anasema kitu, ataweza kuendelea.
This is a girl was living in the house of with sheets in slums.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa anaishi ndani ya nyumba kwa njia isiyokuwa nzuri,
And now she's staying in her home.
lakini sasa ameingia, anaishi katika nyumba yao.
She's holding the plots.
Yeye anamiliki mashamba.
What God can do,
Anachoweza kufanya Mungu, hakuna mwanadamu anaweza kufanya.
no man can do. If you discover you are the stone,
Kama Utatambua wewe ni jiwe.
Hallelujah.
Oh, haleluya.
It shall be well.
Ah, itakuwa sawa.
And he said, because you are the holy nation,
Na anasema kwa sababu wewe ni taifa takatifu.
he speak you are holy nation.
Anaongea katika taifa takatifu.
Malachi put it like this, chapter 3.
Malaki 3 anaweka hivi.
And this whole nation,
Na hili taifa lote ambalo wameniibia, imelaaniwa.
they have stolen from me, and they are accursed. Hallelujah.
Haleluya.
Turn to your neighbor.
Geukia jirani yako, muulize umelaaniwa ama umebarikiwa?
Are you blessed or cursed? Hallelujah.
Haleluya.
Malachi put it like that.
Malaki anaiweka hivyo.
Why are we cursed?
Kwa nini tumelaaniwa?
We have not touched into the tabernacle.
Hatujatoa fungu la kumi katika madhabahu ya Bwana.
We are coming to the tabernacle,
Tunakuja katika madhabahu ya Bwana,
but our things are far from the tabernacle.
lakini vitu vyetu viko mbali na madhabahu.
No one can bless them.
Hakuna anayeweza kubariki.
The curse shall come upon.
Laana itakaa juu yako.
But people will attack by the tabernacle.
Lakini watu watakaojiunganisha na madhabahu watabarikiwa.
They shall be blessed. Malachi say, and the windows and the door shall open.
Malaki anasema madirisha na malango ya mbingu itafunguka.
Not the door and the windows of your house.
Sio malango na madirisha ya nyumba yako.
The window and the doors of heaven.
Malango na madirisha ya mbingu itafunguka
And the blessing of shall flow
na baraka zitatiririka kwa watoto wako, kwa watoto watoto wako, kwako pia mwenyewe, na watu watakuita mtumishi wa Mungu aliyebarikiwa.
to your children, your grandchildren, to yourself. And the people will call you a rich man of God. Hallelujah.
Haleluya.
Let us we go to the Titus chapter 3 verse 9, verse 5.
Titus 3 mlango wa 5.
We are talking about the saved.
Tunaongea kuhusu waliookolewa.
And it says, verse 5, it says, and he shall save us by the washing of redemption and the renewal of his Spirit, of Holy Spirit.
Sorry. Titus
Titus chapter 3 verse 5. Right, you just read it. Your Bible, you go and search it. Because we are in the house of the Lord. Are we getting?
Titus 3:5.
Yeah, okay. Just read it. And he saved us by the washing. Okay, are you there?
Sisi kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bila kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you are washed, someone may be close unto you.
Ukiwa umeoshwa, mtu anaweza kusongea karibu na wewe.
But if you are not washed, someone will not come close to you.
Lakini kama hujaoshwa, hakuna mtu atasongea na kitu inanuka.
When the baby does not cleanse herself,
Kama mtoto sio msafi,
a father doesn't want to carry the baby.
hakuna baba anataka kukaribia hata huyo mtoto.
Hallelujah.
Haleluya.
If the mother pats her or him,
Kama mama amemuosha, sasa baba anajivunia anataka kubeba mtoto.
father wants to carry her. Hallelujah.
Haleluya.
When you are washed by the blood,
Ukiwa umeoshwa na damu,
we are washed by the blood of Jesus,
tumeoshwa na damu ya Yesu
which was registered in heaven.
ambayo iliandikishwa mbinguni,
And say the lamb which was slain
na inasema mwanakondoo aliyechinjwa
was poured about the blood
ilikuwa ni kuhusu damu ikapate kukuosha.
to wash you. And when you are washed, I thank God when Paul put it like this.
Na kama umeoshwa, nashukuru Mungu wakati Paulo anaiweka hivi,
In Romans chapter 8 verse 1, he said, and those who are in the Christ,
Warumi 8:1 nasema wao walio ndani ya Kristo hakuna hukumu kwao.
there is no condemnation. Turn to a neighbor.
Guza jirani yako, mwambie jirani, hakuna hukumu ndani yako, maana nimeoshwa.
Say, neighbor, there is no condemnation in me because I'm washed. Hallelujah.
Haleluya, amen.
Amen. Okay.
Ndiyo.
It says it was by the Holy Spirit.
Inasema inaoshwa na Roho Mtakatifu.
You must allow this person.
Lazima umruhusu huyu mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
You have a bank saving,
Uko na riba yako ambapo umewekeza fedha,
but you don't have a card of a bank.
lakini hauna kadi ya benki.
You always go and line up in the queue in the bank place,
Kila mara unaenda kwenye banki kupanga laini,
and you take a lot of time.
alafu unachukua muda mrefu sana.
But if you had a card,
Lakini kama ungelikuwa na kadi, unaenda tu kwa ATM machine, kisha unaingisha kadi yako, pesa yako inatoka.
you just enter there and then you take your money. When you have the Holy Spirit, you say, Father, in the name of Jesus, I ask today, bless my day.
Kama uko na Roho Mtakatifu, unasema Baba, kwa jina la Yesu ninaomba leo, bariki siku yangu.
What do you say to me?
Unasema nini kwangu?
And he will say,
Atasema,
the Holy Spirit will speak.
Roho atazungumza.
Hallelujah.
Haleluya.
We have a person
Tunaye mtu
who have been dedicated to us.
ambaye yeye amewekwa kwa ajili yetu.
This is what we say.
Hii ndio tunaona
It is James chapter 1 verse 18.
Yakobo 1:18.
He bought us forth by the word of truth.
Alitununua kwa maneno ya ukweli.
Hallelujah.
Haleluya.
This man bought us by the truth.
Huyu mtu alitununua kwa ukweli.
He bought us.
Alitununua.
Hallelujah.
Haleluya.
He bought us.
Alitununua.
And he is ready to defend you
Na ako tayari kukuzingira
for what things you have done, even for things you are going to do tomorrow.
vile vitu ambavyo umefanya, hata vitu ambavyo utatenda kesho.
He said in 1 John chapter 2,
Anasema kwa Yohana wa kwanza mstari wa pili, mstari wa kwanza, watoto wangu, ninawaandikieni hili ili msitende dhambi.
verse 1, my little children, I am writing this to you so that you may not sin. But if anyone sin, we have advocate with the Father, Jesus Christ, and the righteous.
Lakini yeyote ajapotenda dhambi, anaye wakili Yesu Kristo kwetu sisi.
Hallelujah.
Haleluya.
When you will come and say,
Okay, utakapokuja na useme
this man was a Rasta man,
huyu mtu alikuwa ni mrasta, nilimuona akifanya hili,
I saw him doing this. And the advocate will say, yes, he did it, but I arrested it.
yule wakili atasema ndiyo alifanya, lakini mimi nilivutilia mbali.
I arrested it. And it is now free.
Sasa yeye yuko huru.
When I see him, when I see her, she is a righteous one.
Ninapomuona huyu dada, yeye ni mwenye haki.
That's why the King Solomon put it like this way.
Ndiposa Mfalme Sulemani anaweka hivi ya kwamba mwenye haki ataanguka mara saba.
The righteous one that shall fall 7 times, but they shall rise again.
Haleluya!
But the wicked one, when they rise and fall, they cannot rise.
Lakini watasimama tena. Lakini waovu wakianguka hawawezi kuinuka.
If you are fallen the first time, rise again.
Kama wameanguka mara ya kwanza, inuka tena, inuka tena, maana Mungu ni kwa upande wako.
Rise again. Because God is for you. Hallelujah.
Haleluya.
1 Peter 1:3.
Petero wa kwanza 1:3 anaiweka hivi, ametufanya.
He put it like this way. He has caused us. Hallelujah. He has caused us to be the born again.
Haleluya, ametufanya tuwe waliokoka.
Hallelujah. We are born again of heaven.
Sisi tumeokoka wa mbingu, tunakwenda mbinguni, tunakwenda kwa Baba yetu.
We are going to heaven. We are going to our Father. No matter problem, no matter what we have done in this world, we are born by the Father.
Haijalishi shida gani, haijalishi tumefanya nini duniani, tumezaliwa na Baba,
We have our names registered there.
majina yetu yamenakiliwa pale.
We need to go to tell our brothers around and sisters,
Tunahitaji kwenda huku na kule, tuambie ndugu na dada zetu, ndugu njoo na kuja kwetu, andikisha jina lako, tunarejea nyumbani.
brother, come and we register your name. We are going back home. Peter 1:23.
Petero 1:13, 23.
First Peter 1:23 says,
Wa Petero wa kwanza 1:23 anasema umeokolewa.
you have been born again. It still say you have been born again.
Na inasema umeokolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor you are born again.
Umezaliwa mara ya pili.
Hallelujah.
Haleluya.
It was so funny for the man called a Priesthood in the house of God.
Ilikuwa ya kushangaza sana mtu ambaye kuitwa kuhani katika nyumba ya Mungu.
He was not born again.
Hakuwa ameokoka.
He was called Nicodemus.
Aliitwa Nikodemo.
When he heard this word born again,
Aliposikia hili neno kuzaliwa mara ya pili, ilikuwa ni ngumu sana kwake.
it was so difficult. It was so difficult.
Ilikuwa ngumu sana kwake.
But when he go and learn,
Lakini alipoenda kujifunza akapata ni rahisi sana.
he found it was so easy. He was born again.
Akaokoka ama akazaliwa mara ya pili.
Hallelujah. Turn to your neighbor, I'm born again.
Geukia jirani yako mwambie nimezaliwa mara ya pili.
Hallelujah.
Hallelujah.
First John chapter 2 verse 29 say,
Yohana wa kwanza 2:29 inasema,
everyone who practices righteousness
yeyote ambaye anatenda haki amezaliwa na Mungu.
has been born of him. Hallelujah. If you are doing righteous, not only in the church, in the neighbors, in the workplaces, in every road, you are born of heaven.
Hallelujah. Kama unafanya haki, sio kanisani tu, hata katika ujirani, mahala pa kazi, kila mahali, umezaliwa kutoka mbinguni.
But if you are not doing this, you are not born of heaven.
Lakini kama hufanyi hili, hujazaliwa kutoka mbinguni.
Hallelujah.
Hallelujah.
First John chapter 3 verse 9 puts it like this.
Yohana wa kwanza 3:9 inaenda hivi: hakuna aliyezaliwa na Mungu
No one born of God and make a practice of sinning.
na afanye dhambi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sin, you don't practice them.
Hautendi dhambi.
Hallelujah.
Hallelujah.
You need to be born of Holy Spirit.
Unahitaji kuzaliwa kwa Roho Mtakatifu,
And this is the Lord Jesus Christ.
na huyu ni Yesu Kristo.
And First John chapter 4 verse 7 put it like this.
Yohana wa kwanza 4:7 inasema,
He said, whoever loves has been born of God.
yeyote ambaye amezaliwa na Mungu ana upendo.
He has love. Turn to your neighbor, do you love me?
Geukia jirani yako muulize, je, unanipenda?
Tell him when this service will end,
Muulize ibada hii ikiisha,
are you going to buy for me a drink or a soda?
utanibaia chai ama chakula?
If he really loves you or she really loves you,
Kama anakupenda kwa kweli, atanunua.
he will buy. Tell him, like last Sunday I was not here.
Muulize, Jumapili iliyopita sikuwa hapa.
Did you call for me?
Je, ulinipigia simu?
Did you show me your love?
Ulinionyesha upendo wako?
Did you come where to see where I was?
Ulikuja kuangalia niko wapi?
Hello? Tell your neighbor, now I found you.
Halo, geukia jirani yako. Nimekushika sasa.
You are not born again.
Hujaokoka wewe.
Today you are going to born again.
Leo utazaliwa mara ya pili.
Yeah, hallelujah.
Hallelujah. Glory to God.
First John chapter 5 verse 1, he put it like this one.
Yohana wa kwanza mstari wa 5 mlango wa kwanza.
Everyone who born as the Jesus in is the Christ,
Yeyote ambaye amezaliwa mara ya pili ana Kristo,
he has been born of God.
amezaliwa na Mungu. Hallelujah.
Yeyote say, praise the name of the Lord Jesus Christ.
Yeyote anasema Bwana asifiwe,
He's born of God.
amezaliwa na Mungu, ataingia mbingu.
He's entering heaven. Hallelujah.
Hallelujah.
And down there, verse 4, just John chapter 5, verse 4, it says,
Na hapo chini Yohana wa kwanza 5 mstari wa 4 inasema,
everyone who was born of God
kila mtu aliyezaliwa na Mungu,
overcome the world.
haleluya, anashinda ulimwengu.
Hallelujah. This is the right verse.
Hili ni andiko nzuri.
We need to overcome this place.
Tunahitaji kushinda mahala hapa,
And the people around this place must discover there is a God in this place.
na watu ambao wanazingira mahala hapa lazima watambue kuna Mungu mahala hapa.
There is God you have been calling this place.
Kuna Mungu ambaye umekuwa ukimuita mahala hapa,
And only God shows himself
na Mungu anajionyesha yeye mwenyewe katika ushuhuda, katika miujiza.
in testimony, in miracles. Hallelujah. He's still the same yesterday.
Hallelujah. Yeye ni yule jana, yeye bado anafanya.
He's still doing. Hallelujah. He say you overcome the world.
Hallelujah. Anasema unashinda ulimwengu, utashinda ulimwengu.
You will overcome the world. Your problem will overcome the world.
Shida yako itashinda ulimwengu.
Yes.
Ndiyo
We are going deep in the conclusion.
tunaingia ndani katika kumalizia.
It says in the Acts of Apostles,
Nasema katika Matendo ya Mitume
verse 8, chapter 11.
8:11,
And they paid attention to him because of you long time.
basi wakamakinika kwako kwa sababu yako kwa muda mrefu.
He had a message with them with his magic.
Alikuwa wa kushangaza katika miujiza yake.
Hallelujah.
Haleluya.
He walks with the apostles.
Alitembea na mitume, alitembea nao, alifanya ishara nao, alikuwa nao.
He walks with them. He did signs with them. He was with them. When he went, he assigned them.
Alipokwenda akawapatia kazi, wakafanya vile vile.
They did the same. Hallelujah.
Haleluya.
Turn to your neighbor.
Geukia jirani yako, muulize, je, unafanya vile vile?
Do you do the same? Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
It is funny.
Ni ya kushangaza, unalipa kodi ya nyumba,
You pay the rent. Let's say 5,000, 10,000,
wacha tuseme 5,000, 10,000,
7,000, 15,000.
tuseme 7,000, tuseme 15,000.
And this altar,
Lakini madhabahu haya
you have never done any such things.
haujawahi kupeana kitu hata shilingi 50.
The rental will never return to you.
Ule mwenye nyumba hatawahi kukukujia.
He will never return the money you have given him a day.
Aha, ile kodi ya nyumba ambayo umewahi kulipa hautawahi kurudishiwa.
But the Father, if we give him, he double them
Lakini Baba, kama tutampatia, yeye anaifanya maradufu na anakurejeshea.
and he returned to us. So you must grow.
Sasa lazima ukue,
And grow, you must show you are growing.
na kukua lazima ionekane unakuwa.
Mother can carry a kid
Mama anaweza kubeba mtoto na aweke mtoto chini na amwambie jaribu kutembea, jaribu kutembea, jaribu kutembea, kisha anamwachilia.
and put a kid on the ground and say, try to walk, try to walk, try to walk. And then he leaves the word. And then he say, come, come.
Alafu anasema njoo, njoo mama.
When the kid ran, mother, she's so happy.
Mtoto akitembea, akikimbia, mama anafurahia sana.
Hallelujah.
Haleluya.
And in heaven, when you start walking in the principles,
Na mbinguni ukianza kutembea katika kanuni,
heavens allow blessings.
mbingu zinaruhusu baraka.
They will back you.
Zitakuwa nyuma yako, zitaamurika ndani yako.
They will command it with you. Hallelujah.
Haleluya.
It reached a time, and Joshua said, God, it is going to now to the late night,
Inafika mahali Yoshua akasema, Mungu, imewadia usiku wa manane,
but we have not dealt with the enemy.
lakini hatujashughulikia adui.
My prayer is simple, Lord.
Ombi langu ni rahisi Bwana, We shikilia tu jua,
Just hold the sun. I want to finish my enemy.
nataka kuharibu kumalizana maadui zangu.
And because he was a righteous,
Lakini na kwa sababu alikuwa mwenye haki, Mungu akakamata jua.
God hold the sun. And God said, and he knew this battle, Joshua himself will not finish it.
Naye Mungu akasema, alijua ya kwamba vita hivi Yoshua mwenyewe hataimaliza, wacha nikuwe na yeye.
Let me back Joshua. And God commanded angels to start throwing stones to kill the enemy.
Na Mungu akaamuru malaika waanze kurusha mawe wamuue maadui.
When you connect with the altar,
Utakapounganika na Bwana, mbingu zinatii na zinaamuru.
heavens obey and they command. Jesus put it like this: whatever you shall close here in earth, in heaven, I will tie it.
Yesu akaweka hivi, chochote utafunga hapa duniani, pale mbingu nitafunga pia, na chochote utafungua hapa duniani, kule mbinguni nitafungua pia.
And whatever you will open here in heaven, I will open it.
Haleluya.
Landlord have told you so. Does landlord told you so?
Wenye wanaomiliki manyumba mnayoishi, je, wamewaambia hivyo?
Try to be late to give the rent.
Jaribu tu ulipe kodi ya nyumba tarehe 6, jaribu tu.
You will be start coming being a liar.
Utaanza kukua muongo.
You tell mama, go and tell you I'm not there.
Utaanza kutuma mtoto, enda umwambie si yuko.
Hallelujah.
Haleluya.
And the father say, and the kid come and say, my father says he's not there.
Na mtoto ataenda aambie mwenye nyumba, baba ameniambia nikwambie hayuko.
Hallelujah.
Haleluya.
Because the kid doesn't understand lie.
Maana mtoto haelewi hiyo uongo yako.
You understand what he or she sees.
Yeye anaelewa kile anaona.
Hallelujah.
Haleluya.
Hello.
Halo.
Tell it to someone near you, are you still the children of the kingdom?
Geukia mtu ambaye umekaa naye muulize, je, bado ni mwana wa ufalme?
Are you still the kingdom kid?
Wewe ni mwana wa ufalme kweli?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. It is good.
Haleluya.
It is good.
Ni vema Maana Mungu yupo pamoja nasi.
Because God is with us. Verse 12, that Acts of the Apostle,
Mstari wa 12 Matendo ya Mitume,
that's chapter 8, we are still there.
Bado tuko hapo mlango wa 8.
You can put your hand there.
Unaweza kuweka mkono wako pale.
He said, but when you are a believer,
Anasema wewe ukiwa mwamini,
Philip as the preacher of good news
Philip kama mjumbe wa Injili
about the kingdom of God
kwa sababu ya ufalme wa Mungu na jina la Yesu Kristo,
and the name of Jesus Christ, they were baptized with men and women.
walibatizwa na wanadamu.
When you are born as a believer, and then if our Father here, he will lead us in the baptism.
Ukiwa umezaliwa kama mwamini, baba yetu mahala hapa atatuongoza katika ubatizo.
Hallelujah.
Hallelujah.
He will lead us in the baptism.
Atatuongoza katika ubatizo.
And then when we are from the baptism,
Tutakapotoka katika ubatizo,
he will lead us in the prayer of baptism of the Holy Spirit.
atatuongoza katika ombi la kuzaliwa katika Roho Mtakatifu,
And we shall be baptized by the fire.
na tutabatizwa na moto, na tutakuwa moto.
And we shall be fire. Even wherever you walk, you will be fire.
Popote utaingia wewe utakuwa moto moto, maana Mungu anakujua.
Because God knows you. Hallelujah.
Hallelujah.
Down there it says, verse 13 says, even Simon himself believed.
Hapo chini nasema, mstari wa 13 inasema, hata Simon mwenyewe aliamini.
Hallelujah.
Hallelujah.
And all the witches around here,
Na wachawi wote ambao umezingira hapa
they will start coming to be a believer.
wataanza kuja kwa waamini.
They will say, there is God.
Watasema pale Mungu hapo.
Philip was a witchcraft.
Filipo alikuwa mchawi,
He was practicing magics.
alikuwa anafanya mazingaumbwe.
It says there, and after being baptized, he continued with Philip.
Nasema pale, na baada ya kubatizwa aliendelea na Filipo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Even the witches, they will come here and they will worship our Lord.
Hata wale wachawi watakuja hapa na wataabudu Mungu wetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are you getting?
Je, unanipata?
Turn to neighbor, are you getting it?
Je, unanipata?
When you are born again, even the witches at your home,
Ukiwa umezaliwa upya, hata wachawi kwenu kule nyumbani watajua hapa ndani ya hii nyumba kuna aliyezaliwa kwa Mungu.
they will know in this house there is a born of God. We cannot continue to witch this house
Hatuwezi endelea kuroga nyumba hii, maana ni nyumba imelindwa.
because he's the protector. He's the protector of the house.
Yeye ni mlinzi wa ile nyumba.
Hallelujah.
Haleluya.
He put it like this one.
Akaiweka hivi, na Filipo akaona ishara na miujiza kuu
And Philip, seeing signs and the great miracles performing, had he was amazed.
ikitendeka na akashangaa.
Even Philip himself, after bringing the good news, he saw signs, he saw miracles.
Hata Philip mwenyewe baada ya kuleta injili aliona ishara, aliona miujiza.
You are the same.
Wewe itakuwa hivyo pia na wewe. Haleluya.
Philip was a low learner
Filipo alikuwa ni mtu wa kujifunza polepole katika nyumba ya Bwana.
in the house of God. He had no more questions.
Hakuwa na maswali maswali, alikuwa tu pale, akakubali kumfuata Kristo Yesu, akaruhusu azaliwe upya, na alijazwa
He was there. He allowed to follow Jesus. He allowed himself to be born again. And he was packed by heavens.
na mbingu ilikuwa nyuma yake.
Hallelujah.
Haleluya.
As we make a closing of,
Tunapomalizia mafunzo yetu, inasema hivi,
it says like this. Job chapter 38 verse 7.
Ayubu 38 mstari wa 7,
We have the gates of death
tuna malango ya kifo
being revealed to you, or you have seen the gates of deep darkness.
inafunuliwa kwenu, ama umeona malango ya giza kuu.
Hallelujah.
Haleluya.
We have gates of death,
Tuko na malango ya kifo
and we have gates of darkness.
na tuko na malango ya giza kuu.
Also, we have gates of righteousness,
Pia tuko na malango ya haki na tuko na malango ya uzima na tuna malango ya ufanisi, tuna malango ya utajiri, tuna malango ya mali,
and we have gates of life, and we have gates of prosperity. We have gates of rich. We have gates of wealth, and we have gates of with faith.
tuko na malango ya imani pia,
We have gates of health.
tuko na malango ya afya nzuri.
This is what God said.
Hili ndio Mungu anasema ya kwamba malango ya kifo
The gates of death, someone chooses himself or herself,
mtu anajichagulia mwenyewe na anakufa.
and he dies.
And the gates of darkness is someone choosing himself.
Na malango ya giza kuu ni mtu mwenyewe anayejichagulia na anaingia katika giza kuu.
And he went to darkness. Hallelujah.
Haleluya.
Turn to neighbor, where have you chosen?
Geukia jirani muulize umechagua wapi?
Hello. Tell him thank you for coming today.
Halo. Mwambie asante kwa kuja siku ya leo, maana umechagua malango ya uzima, malango ya uzima.
Because you chose the gate of light. The gate of life. For you to come to the church, it is a gate of life.
Ili uje kanisani ni malango ya uzima, ni malango ya uzima, ni chaguo nzuri, unahitaji kukimbilia.
It's a gate of life. It's a good choice. You need to run on. Hallelujah.
Haleluya.
It says there, verse 13 says,
Inasema hapo mstari wa 13 inasema
Job the same 38.
ile ile Ayubu 38,
Be gracious to me, O God.
uwe wa rehema kwangu e Mungu, ukaone matatizo yangu, kwa wao wanaonichukia,
See my conflicts from those who hate me, for I have lifted me from the case of death.
maana umenitoa kutoka malango ya kifo.
Hallelujah.
Oh, haleluya.
I like this verse.
Napenda andiko hili.
When you are in trouble,
Ukiwa katika matatizo,
when your friends runs away,
marafiki wajapo kukimbia,
when your friends mocks you,
wakati marafiki wanakudhihaki, ni wakati mzuri wa kumkimbilia Bwana.
it is a good time to run to the Lord. Tell God, thank you, because good friends have left me.
Mwambie Mungu asante, maana marafiki wameniacha, marafiki wabaya wameniacha, ya yote yamekwisha, lakini wewe Mungu haujawahi niacha.
Bad friends have left me. Job has ended. But you, God, you have never left me. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Job put it this: you have pulled me from the depths.
Ayubu akaiweka hivi, umenivuta kutoka kwa mauti.
It is the same God who pulled Joseph from the deep
Ni yule yule Mungu aliyemvuta Yusufu kutoka kwa shimo akamleta.
and he brought him. The same God who brought Lazarus from death is with us.
Yule yule Mungu aliyemleta Lazaro kutoka mauti, yu pamoja nasi leo.
Hallelujah.
Haleluya.
The same God who take Meshach and Abednego, oh, from the furnace of fire, he is with us.
Yule yule Mungu aliyewatoa Shadraki, Meshaki na Abednego kutoka kwa moto kuu, yu pamoja nasi, yu pamoja nawe, atafanya vile vile.
He is with you. He will do the same. Hallelujah. This is the God we are following.
Haleluya. Huyu ndio Mungu unayemfuata.
Hallelujah.
Haleluya.
And the key of the kingdoms.
Funguo la ufalme.
Right. I'm just writing. I'm finished my teaching.
Ninamaliza mafunzo yangu, andika tu.
You need a class.
Unahitaji darasa.
That's why I came with apostle.
Ndiposa amekuja na mitume,
Because I have many churches to go.
maana nina makanisa mengi sana ya kwenda.
He will come and teach you 1, 2, 3.
Nitakuja nifunze 1 2 3.
The key of the kingdoms.
Funguo ya ufalme.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Turn to the neighbor the keys.
Geukia jirani mwambie funguo.
Do you have the keys?
Je, una funguo wewe?
Turn to him. What do you have the keys?
Mgeukie muulize, una funguo wewe?
He has the key of the house.
Yeye ana funguo ya nyumba yake.
Some couples, they have one key.
Wanandoa wengine wana funguo moja tu.
They know the key they left with the wife.
Sasa wanajua funguo inawachwa na mke,
And the wife has gone to go to market.
na mke amechelewa sokoni.
And the husband has come.
Sasa mume amerudi na kunanyesha.
And the rain is raining. And the husband go to the neighbor.
Sasa mzee anaenda kwa jirani,
Because he doesn't have the key of his home.
maana hana funguo ya kwake.
Hello, you are coming to church, but you don't have the key of the church.
Halo, unakuja kanisani lakini huna funguo la kanisa.
It's only Pastor Hardy.
Ni mchungaji tu peke yake ako nayo.
What about the kingdom?
Sasa ufalme je?
We have been given the keys.
Tumepewa funguo.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you have them?
Je, wewe una funguo wewe?
Hallelujah.
Ama uko na ya kwako tu?
Turn to your neighbor, do you have them?
Geukia jirani yako muulize, una funguo za ufalme?
Huh? You have them.
Una funguo za ufalme?
Hallelujah. These are keys.
Hizi ni funguo, ni funguo.
They are keys. And a certain fight that you don't, you see, you don't recognize the keys.
Kuna vita fulani lakini wewe hauna funguo.
The devil discover, if you discover the keys of the kingdom,
Shetani akajua ya kwamba kama utagundua funguo za ufalme utashinda dunia.
you will overcome this world. No poor
Hakuna maskini, umaskini utakaokufuata hakuna.
will follow you. No.
Keys.
Funguo.
Hallelujah.
Haleluya.
Keys. Turn to your neighbor, keys.
Geukia jirani yako mwambie funguo.
Hallelujah. Turn to your neighbor, keys.
Haleluya. Ambia jirani yako funguo.
Please, do you need keys?
Je, una funguo?
Turn to your neighbor, do you need keys?
Uliza jirani yako unahitaji funguo?
Hallelujah. And the couples, please go and make duplicate of keys.
Na tafadhali wanandoa, tengenezeni funguo kadhaa, usinyeshewe kwa mlango.
Hallelujah.
Haleluya.
And even they make the keys, they don't give their children keys.
Na pia wanatengeneza funguo na wapatie watoto wao funguo.
The children come from school, they go to the neighbor because they don't have the key.
Watoto wanatoka shuleni wanaenda kwa jirani, maana hawana funguo ya kwao.
Hallelujah.
Haleluya.
This topic of the key,
Mada hii ya funguo
it will be turned back and we shall talk the same now.
tutarejea na tutaizungumzia, ni kubwa sana, lakini kwa leo hilo ni funzo.
It is enlarged. And for today, that's a teaching. Preaching is coming.
Injili inakuja.
Hallelujah.
Haleluya.
Turn to your neighbor, tell them the preaching is coming.
Geukia jirani yako mwambie injili inakuja.
Who has learned today?
Nani amejifunza leo?
Who has learned the new thing today?
Nani amejifunza jambo jipya leo?
Hallelujah.
Haleluya.
Do you know what is happening now?
Unajua nini kinachofanyika sasa?
You turn to the Lord and tell God, I was not doing well.
Unamgeukia Bwana na unamwambia Bwana, sikuwa nafanya vizuri.
I did not discover myself.
Nimejitambua sasa.
I did not discover myself.
Sikuwa najitambua,
But now I have discovered myself.
lakini sasa nimejitambua.
I'm the stone.
Mimi ni jiwe.
God, use me.
Mungu nitumie.
Hallelujah.
Haleluya.
Stand to your feet.
Simama kwa miguu yako.
As apostle leaders in the just a worship, a small worship.
Haleluya.